Unashauriwa unakunja, unaruhusu maji, naruhusu tena, utasubiria kama dakika 5, sawa? Alafu utauachia mfuko wako, utatengeneza tu mazingira huko, utakuta wenyewe watakuwa wanafanya nini? Watatoka wenyewe, ila hapa tunafanya haraka ili kusudi tuende kwenye taski nyingine, sawa? Haweza tu kawaforce wakishazoea. Blaza fungu.
Wapo ambao watakaobahatika kupona humu.
Yaani kwamba samaki mdogo kuliwa na samaki mkubwa. Na kambale anakula au vifaranga wadogo wadogo. Na maana hatushauriwi kuwa na spishi tofauti na au nao waweka. Unaweza tena ukawa na vibarala labda vile viperege. Sasa hawa kadi wanavyoenda kukua wanaweza tena kufanyeje? Ile reproduction, ile samaki aliyeko humu afu akatoa tena kifaranga ambacho sio, ina maana kutakuwa na spishi mbalimbali sasa. Wakati sisi hii spishi yetu kitaalamu wanaita Elochromis niloticus. Naona ingawa kuna wanakuambia kuna samaki, kuna sato aina nyingi zaidi ya aina 25 ya samaki ya sato. Ina maana wenyewe ni kika samaki ambao utawapandiza, mfano kwamba wako 1000, unaweka 10% ya samaki ulioweka. Uweke kambale 10%.
Kwenye bwawa la samaki ambao sio.
Yaani ambao wanazaliana. Kama samaki wako ni 1000 ulioweka, subiria miezi 3 mpaka 4, weka 10% ya hao samaki ulioweka hao 1000. Ina maana itakuwa ni kambale 100.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.